Welcome back to the show. Hey, kijana wa kitenge mwenyewe ndani ya show chiki. So leo nimekuja hapa na idea mingi nataka tushare. So many youths are suffering outside there. Tuna suffer sana sana sana. We suffer about relationship. Watu wengi mmejiengage in many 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 relationship. No relationship ina succeed. Another thing, si tukiwa mayouths ama ukiwa raimo ulikuwa unasema I want to be what? But after form 4 or after university yenye ulikuwa unasema ukue ukuwa sasa wewe ni mtu mwingine. So I don't know why this Mungu anapanganga maisha inakuwa hivi. So today I'm going just to talk about relationship. So watu wengi wanapitia relationship mingi sana ngumu ngumu sana. I don't know why. Mbona nauliza swali, mbona unapenda mtu lakini mtu mwenyewe hakupendi? Mbona the most of time inakuanga hivyo? I wonder, most of the time inakuanga hivyo. Unapenda mtu ambaye mtu hakupendi. Yeye anapenda bado mtu mwingine, maana huyo mtu mwingine bado yeye tena bado hampendi. So hiyo ni question nataka tujiulize kwa relationship. Another thing, if you are a man, yani you just need kuhandle bae wako poa, just handle bae. Jua kuhandle bae. But sasa ukipata like you are a dating and alafu upata dem amenunuliwa something like a clothes, ako na new brand clothes. Just ask yourself, alitoa wapi hiyo nguo? Kuna issue about that nguo? Ama ako na kitu fulani, kitu fulani new brand yenye wewe si umnunulia. So mnajiuliza maswali, wanatoa wapi? So ladies, jo mtuambie vitu zingine mnatufanyanga ili inatuumiza sana. So bwana, story kama ya magift what what. You just explain to your man hivi na hivi na ABCD. Si unanunuliwa kitu mahali na another boy. Alafu tena another thing ladies, mbona mnadili na sponsor sana? Si msponsor mwachane nao. Lakini mimi naweza kuwa nakupenda. Si mimi nimekupenda. Jo unakuja na do unanichafua. Ukinichafua si mimi najiuliza hii do nimetoa wapi? Najiuliza hiyo do umetoa wapi? So ladies bana, to change bana. So me I feel like just talking about love, love, love. Masi love imekuwa kitu ingine mbaya sana kwa hii dunia. Love, many people are suffering about love. So I love my ladies jo. Mwache wanaume si tupige sherehe, tupige tu sherehe. Sherehe, mtu aje tupige sherehe. Sherehe, mtu akienda klabu akipiga sherehe usikuwe unasema babe mbona umeenda klabu, babe mbona umefanya nini? Hapana, wacha babe apige sherehe. Wacha mtu apige sherehe. But anapiga sherehe anajua yenye anafanya. But mimi like boy wa kitenge, you are my girlfriend. Tena kupata tena umeenda sherehe kupiga mahali pengine sherehe. Na kukalisha meza, umekalisha meza. Na kuna mabazenga wamekaa kwa na vitambi hivi. So unataka mimi ni expect nifanyaje? So leo naongelea tu about love. Love huumiza. I hope kila mtu mwenye anawatch hii video, love huumiza by the way. You just comment down there. Love imekupelekaje? Love imekufanyaje? Au wanawake wamekufanyaje? Ama wanawake mnasema au mwanaume alikufanyaje? Huyu mwanaume alikufanyaje? Alikufanya ABCD. Ujue hii mapenzi something yenye Mungu aliumba, kitu kingine inachanganya sana, inachanganya sana. So love. What is love? What is love? Yaani love inamaanisha nini? What inamaanisha na love? Love, unapenda mtu kutoka roho mwako, ndani mwako unapenda mtu. You love somebody because of something, alikufanyia kitu fulani. Oh, so kama like ladies, you ladies mostly mnapenda kulove. Mnapenda kulove people that wako na do sana. Jiulize swali, alitoa wapi hizo pesa? Alitoa wapi hizo pesa? Love somebody, I think I prefer that I love somebody mwenye ako zero, ako zero, mimi niko zero. We struggle for our mali yetu, unaona? Like me boy wa kitenge mwenyewe hivi. I know I have my babe, but ile nataka huyo babe tuanze naye zero, tuanze naye zero. Si ati nimpate ako na project fulani ana run, nitajimuuliza hiyo project ulitoa wapi ama nani alikufanyia, unaona? So love. Love boy child tumeumia ma love, ma love job boy child tumeumia ma love. So comment tu hapo chini useme hii love ilikufanyaje? Umewahi kufanya in any relationship? Mi hata I remember back up huko nyuma yenye ilifanya. Mapenzi ni kitu mbaya, nimepitia vitu mingi sana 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 sana. So but I know, but sahi I'm at the right. Niko in the right position. Maybe in a few months or weeks to come, I may come with my bae on my show, muone huyu bae anakaja na either ama haezi, eh? But tunaongelea about love. How can you show your bae love? Unaweza muonyesha, unaweza onyeshaje mtu unapenda mapenzi? Unaweza muonyeshaje? We have many things unaweza fanyia your bae ndio ajue unampenda. Me, I prefer first thing, if you love somebody, if you love somebody, somebody ndakana akue there for you. Yaani akuwe tu karibu kwako. Anything unataka, ama nikipiga simu niambie bae yenyewe, bae I'm stranded somewhere near, kuja ufanye ABCD. Like I prefer mimi naonanga kwa ladies. Ladies akifanya, bae mimi ni mgonjwa, so mwanaume unakimbia mbio teke teke. Unakimbia mbio kwenda shughulika uone hii love inampeleka aje. Unaona? Alafu anything to men, anything to men what I know, yenye mwanamke anataka, just provide it. Just provide it. Unaona? A lady ukimnyima kitu fulani, umnyime tu, eh? Mwenye mwambie nyewe bae mimi nini, hata kama sina do. Watakuacha bwana, watakuacha. I remember one day you were like, Jodema alitumia do, eh? Si ati alitumia do, alipiga simu, niko mahali nimeshikika, ni aje? Ati chiki unaweza tumia 600 ni buy nini? Ni buy toja, trouser bana, wallahi serious longi. So mimi nikamwambia, nyewe jo, mimi sina do. Sina pesa. My option nilifanya nini? Si niliwaambia sina pesa, but a lady hukuelewa, a lady they don't understand. Huh? Ladies, they don't understand. Next day, nikaona tu call inapigia kwa simu, oi ni aje? So uliamua tu kuniuzoezi nitumie. Nikamwambia sina do. Hivyo ndio tuliachananga. So wanawake bana, muangalie mambo ya mapenzi bana. We just need to change. We just need to change about love. Mapenzi bana, mapenzi kitu kingine mbaya sana, mbaya sana. But hey, love bana. Wale imefanya si unaona hata mostly hata watu wenye wako na pesa wanakosana. Watu wako na pesa wanakosana. Wanakosana kabisa. Uliona juzi Mulamwah demu yake hivyo akakosana, sijui Gavana Mutua, Gavana Mutua ako na pesa, mtu ako na pesa akakosana. Sasa mimi ni nani sikosana na mtu? Mimi ni nani? So inatoa mapenzi, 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 mapenzi inatufanya maneno sana. I don't know unaweza fanya aje ndio hii mapenzi we survive. We just need to survive in love. To survive bana. Comment hapo chini waniambie tufanyaje mapenzi, tufanyaje mapenzi. Mimi nikipata right girl napiga naye show, nawaambia hivi, namleta kwa platform, tunamuonyesha we go step by step, step by step. What about love? Mapenzi walai. Watu wamepitia mingi. Hata unapata mabuda wameoana hivyo, wamekuwa na wakidi wangapi, watatu ama wanne hivi. They broke up kwa vitu ya ujinga ujinga tu. Huyu Mungu aliunda hii mapenzi. Mapenzi ilikuwa tricky sana, mapenzi ni tricky sana. Love is so tricky. So si ati naonea ma ladies. Ma ladies si ati namuonea, hakuna kumuonea, mimi namuonea. Mimi nawaambia ukweli bana, hii mapenzi yala. Mtupende bana, mpende mtu mmoja, mpende mtu mmoja. Msipende watu wengi, mpende mtu mmoja. Tupendene si peke yetu, na mimi nakupenda back, unaona. Ukianza kupenda watu, unapenda watu kama 100, utapigwa kisu, utafanyiwa nini? Mtu atakufanyia, mtu anakufanyia vitu mingi. What I remember, because there scenario somewhere, mimi niliona scenario fulani ilifanyika mahali. That scenario ilifanyika tu next to my door. Jamaa analipia dem keja, anambuyia phone, anafanya kila kitu, unaona. But ukienda hapo, huyo dem alikama aka mplay. Jamaa kapanda gari kutoka wapi? Kutoka Nairobi. By 6 alikuwa amefika kwa mlango hivi anagonga, jamaa upishe. Na dem ujue ako na boy mwingine kejani. Aje tu. So you have risked your life. So ladies, let us change. Change mapenzi bana, mapenzi inaitwa mapenzi. Mapenzi ni kitu kingine mbaya sana mapenzi. Watu huachana na bado wangali wanaachana. Unapenda huyu unaacha, unapenda huyu unaacha huyu. Yeah, another scenario about of life. Mi mwenyewe life yangu nimepitia about love.
Unapenda mtu but anakutoka tu because hauna pesa. Wewe ni ka boy child ungali, so unajua si ma boy child under 18, under 24, tungali under parents. So unapata demu anakutisha mado nini, wewe una pesa na kutoka nitafuta mtu ako na pesa anaoleka. Another thing nilikuwa nimezoea. A boy child, na boy child mbona mnatufanyia hivyo madem? Boy child mbona unafanyia dem hivyo? Boy child mbona tu pe dem mwenyewe ball? Unapea dem mwenyewe ball alafu unasema I'm not ready responsible kwa hiyo ball. Aje tu. So boy bana, ukipea dem ball, kuwa responsible kwa hiyo ball. Usifike mahali utoe hiyo ball, cause ukitoa hiyo ball you are doing against saja, eh? Unafanya makosa against Mungu. So ukitoa ball ya dem, hiyo umekili, ukienda mbinguni Mungu atakuwa anakuuliza, we kwa hii dunia ulifanya nini, ulifanya nini? Eh? So mapenzi wanaume, mapenzi wanadada, eh? Penda mtu mmoja, penda mtu mmoja. Simwambie mimi nawaletea best one. Utamwona kwa show. Si mmoja ama ni wengi, sijui. Sijui niseme niko nao wengi ama niko nao mmoja, but mimi mwenyewe sijui bado. I will decide who the best. But lazima wanaume tukombee tu, si ati wanaume lazima hata wanaume unaweza kuwa na madem kama like 3 and then you compare, ukombee huyu na huyu huyu. Nani anaweza kuwa the best lady? Akiwa the best lady unamchukua, you move on with na yeye, unaona? So love hiyo ni mapenzi, eh. Just comment tu hapo chini, eh. Comment tu hapo chini useme mapenzi imekufanya nini, mapenzi imekupeleka aje? Huyu dem amekufanya, alikufanyia ABCD, huyu boy alikufanyia ABCD. Alafu utajua what next step to say, eh? What next step to say? What about love? Yaani ile tu mimi na mwisho ni bonge tu about love. Unajua love bana, eh. Unaongelea about love because what you have passed in. Yaani wenye umepitia paka unasema, kwani mimi nilizaliwa kuteseka ama nilizaliwa aje? Umejiuliza swali kama hiyo? Eh? Unaona, mbona Mungu ni hivi tu mimi inanifanyia, inanitendea hivi? Mbona tu aje? So, wanadada, unajua wanadada. Na msahau kusubscribe hapo chini. Subscribe, like, comment. Comment to love. Hii love ni nini? Eh? Hii mapenzi, mapenzi inaitwa mapenzi duniani, mapenzi, eh? Mapenzi, Mungu aliletaje mapenzi? What is love? Mimi najiulizanga hiyo swali, what is love? What means by love? Inamaanisha nini? Eh? Yaani mapenzi, mapenzi. Love, mapenzi. Mapenzi, tulie, mapenzi ni pole pole. Pole pole, eh? Mwanaume yani, onyesha mwanadada mapenzi yenye yani hajawahi onyeshwa na mwanaume mwingine. Hiyo ndio ni love. Onyesha mapenzi mwana. Lakini mimi nasema mademu, simwache kwenda klabu ama simwache kwenda klabu ama wache kwenda klabu anze kunywa makali. Unapata demu anakunywa chrome, anakunywa KC. Demu kunywa guarana bana, kunywa karana bana. Kunywa KC unabebwa na sponsor unaenda na yeye. Na umeacha boy wako kijana, unasikia umeacha boy wako kijani, unaenda kwa klabu na kunywa na nini anakubeba unaenda na yeye. Mambo inafanyika duniani. For recently I went a visit somewhere jo, mimi ilinibamba sana, eh. Si mimi ile tu numoro nimeenda. Mara nimekaa ile tu my table nimekaa ile napanga ABCD, si ndio? Na msee mmoja akaniita, ni aje? Boy suka, mimi naye nikaenda. Si boy, baba ya mtu unaona? Kamuita akaniambia cheki usifanye hivi. Unajua madem? Atuniite ama dem hivyo akuje tubonge. Nikajiuliza kwani mimi ndio kuita but mimi nikacheza kaa pati yangu. But what niliambia madem? Tumia use common sense. Tumia akili. Tumia akili, go there, jibambe. Jikate, unaona? Jikate. Sio zibaki hapo na suba suba hivi. Oh, I love you. I have money. Eh? I have money. I can buy you a car. I can do that for you. I can pay for your school fees. Eh? I can pay for your rent. Anakulipia rent. Anakulipia rent yote. Na uko na baba na mama.
Mapenzi bana jo, mapenzi. So cheki, tufanye hivi. To subscribe, to share, to comment. Boy wa Kitenge Show. So next nakuja na episode moto moto. Huh? Hii imekuwa tu show ya ku say about what is love, kusema hii mapenzi inatupelekaje, hii mapenzi inatufanyaje, Mapenzi inatupelekaje, inajifanyaje. Hii imekuwa tu show ya kuonyesha hivyo what is love inakupeleka. But next kwa show naleta vitu kubwa kubwa, vitu moto moto, vitu moto. Just sema bika boy wa Kitenge, you are doing the best and the best ever videos. We just going about love yenye youth mnapitia hii mapenzi. What hinders love? What mi naonelea mapenzi bana. Mapenzi. So cheki, fanya hivi, subscribe hapo chini, ucomment Boy wa Kitenge Show. Subscribe, comment and share it. Share tuipeleke kwa mayouths. Wajionee mapenzi yanatupeleka aje. Mapenzi, unasikia? Tukutane next. Bye bye, subscribe. Kimoja. Boy wa Kitenge Show.